Naam, tunaendelea na simulizi yetu ya Sitosahau Kilichonipata Oman, tukisikiliza simulizi ya binti Agripina ambaye alikwenda Oman kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Je, ni nini kilimpata? Endelea kuwa nami na sasa tuko katika sehemu ya 8 ya simulizi hii. Mara akavua suruali yake haraka haraka kama anakimbizwa. Nikaona kitu cha ajabu kwenye sehemu zake za siri. Sehemu zake za siri zilikuwa kubwa na zilikuwa wima misili ya ukuni mkavu. Zilikuwa zimekakamaa huku zikinitizama kwa uchu. Yule jamaa akawa anahema kwa tabu, alionyesha mzuka wa ngono ulikuwa ushampanda. Hatimaye akawa ananiingilia kimwili. Sikuhisi chochote zaidi ya maumivu makali sehemu zangu za siri. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema alikuwa akinibaka. Alinibaka na kunibaka mpaka hamu yake ilipokwisha. Hadi anatoka juu ya mwili wangu nilikuwa nahisi mwili mzima ukiniwaka moto. Sikuwa na la kufanya kwa kuwa kitu nilichokuwa nakitaka kwa wakati huo ni kurudi nyumbani kwetu Tanzania. Nilipokubaliana na uzalishaji wote sanjari na maumivu yote atakayonisibu ili mradi nifikishwe nyumbani. Bila shaka utanifikisha nyumbani salama, nilisema kwa sauti ya upole mbele ya yule mwanaume mwenye kuitwa Kaspa. Alinitazama kwa chati kisha akasema, nina kisasi na wanawake wote kwenye hii dunia. Sijawahi kumpenda mwanamke yoyote tangu nilipopata akili. Tangu nilipogundua viumbe hao walinifanyia mambo ambayo sikupaswa kufanyiwa, niliwachukia mno. Niliapa kuwaliza machozi kisha kuwamaliza popote watakapoingia kwenye anga zangu. Nimekwisha ua wengi hadi sasa. Bado nina kiu ya kuua zaidi. Hata wewe tayari nishakuua, alisema yule jamaa kwa sauti ambayo haikuwa na mzaha hata kidogo. Kaspa, kwa nini unaongea maneno hayo? Mbona unanitisha? Sikiliza wewe mwanamke, hapo ulipo tayari nishakuambukiza ukimwi, na kwa taarifa yako siwezi kukusafirisha hadi huko unakotaka kufika. Umebakiza muda mfupi wa kuendelea kuishi kwenye hii dunia. Kitu cha msingi ni kusali sala zako za mwisho. Bila kutegemea nilijikuta nikianza kulia kama mtoto aliyetelekezwa na mama yake. Mambo yaliyonieleza yalikuwa ya kutisha mno. Umeniambukiza ukimwi? Ndiyo, nimekupa ukimwi. Kwa nini lakini? Kwa nini eh? Kimya kenge wewe, kimya. Unamlilia nani hapa? Kwani nimekukosea nini hadi uniambukize ukimwi? Nasema kimya we mtu mweusi, huelewi? Ala! Kwa nini uniambukize ukimwi? Niliendelea kulalama huku machozi yakinitoka. Ghafla hali ya hewa mule ndani ikachafuka. Yule jamaa alitoka akiwa na hasira dhidi yangu. Nilimwona mtu yule kama alipandwa na majini kichwani mwake. Sikutegemea kabisa kwa ukarimu alionionyesha awali kama angeweza kunibadilikia muda mfupi kiasi kile. Nilibaki nikilia kwa uchungu. Kwa kweli sikujua nini hatima ya maisha yangu. Kwa dakika zile chache nilijikuta nikikata tamaa vibaya mno. Sikuona thamani ya uhai kwenye ulimwengu huu. Kitendo cha kuambukizwa ukimwi kiliniuma mno. Nikiwa sijawa vizuri kiakili, mara Kaspa akarudi akiwa kama mbogo aliyejeruhiwa na risasi. Toka, toka humu ndani, toka, alisema huku akinisukuma. Alikuwa kifua wazi. Mkononi alikuwa ameshikilia kamba pamoja na kisu chenye makali. Nilitoka nje, nilikutana na watu wengine ambao kwa muonekano walikuwa ni wafanyakazi wa meli ile. Walionekana ni watu wenye kumwogopa sana Kaspa. Mfunge kamba huyu kahaba, amri ilitolewa na Kaspa. Upesi vijana wale walinidaka na kunifunga kamba miguu na mikono. Haikuishia hapo, walinifunga mwilini mwangu pamoja na chuma kizito. Nilitambua nini kinachokwenda kutokea. Nilitambua kinachokwenda kutokea ni kutupwa baharini, nikiwa nimefungwa mikono na miguu, sanjari na chuma kizito mwilini mwangu. Nilijiona ni kiumbe mwenye bahati mbaya kwenye maisha. Nilizaliwa kwenye familia maskini na nimekuwa ndani ya umaskini huo kwa muda mrefu.
Katika kipindi ambacho niliona na kwenda kubadilisha historia ya maisha yangu, mara mambo yanabadilika na kukutana na majanga mazito na yenye kuogopesha. Machozi yalinibubujika. Picha ya familia yangu ilitengeneza kichwani mwangu. Niliumia nilipobaini kuwa na kwenda kufa pasina wao kuona hata mwili wangu. Wakati wote familia yangu itakuwa na amani kwa kuamini mtoto wao niko nchini Oman nikifanya kazi za ndani, na mwisho wa siku nitarejea nyumbani na kubadilisha hali ya maisha ya nyumbani. Niliumizwa na nililia sana juu ya hilo. Uchungu uliokuwa kifuani kwangu ulikuwa haumisiliki. Niliamini mambo yote hayo chanzo chake ni umaskini, na sasa nilikuwa nikionja uchungu wa umaskini. Mpenzi msomaji, pengine haya ninayosimulia leo unaweza kuona ni kama riwaya za kubuni. Amini nakwambia, mambo yote haya yamenitokea na hakuna hata moja la kubuni. Nikiwa nimejiinamia nikiwaza na kuwazua, mara nikashtushwa na sauti ya Kaspa ikisema, "Mtupeni baharini huyo kahaba." Amri ilitoka. Hapo hapo wakanibeba juu tayari kunitosa baharini. Wakawa wanasogea ukingoni mwa meli tayari kwa kunitosa baharini. Nilinyanyua shingo yangu kwa juu kidogo, nikaona bahari ikiwa na mawimbi mazito yaliyokuwa yakijipiga katika kuta za meli ile kubwa na kutawanyika kila mahali. Nikaona ubuluu wa maji mazito na nikaendelea kubaini kuwa sehemu ile ilikuwa ni kina kirefu. Sikuwahi kujua kuogelea, ingawa hata kama ningekuwa najua kuogelea bado nisingeweza kufanya lolote, kwani mikono na miguu yangu ilikuwa imefungwa kwa kamba, huku shingoni nikiwa nimefungwa kwa kamba nyingine iliyounganishwa na chuma kizito. 1, 2, 3, twende! Wale jamaa walihesabu na hapo hapo wakanirusha baharini. Nilijibamiza kwenye maji pwa! Maji yakaruka na kusambaa kila mahali. Nikaanza kuzama kuelekea chini huku nikinywa vikombe kadhaa. Nilikuwa siwezi kufurukuta kwa kuwa chuma kizito kilikuwa kimefungwa shingoni mwangu, mikono na miguu ikiwa imefungwa kwa kamba. Nilipojaribu kuvuta hewa kwa ndani, nikajikuta navuta maji mengi puani na mdomoni. Tendo hilo likanifanya nianze kutapatapa kwa namna halisi ya kufa maji. Nilibuya vikombe vya maji huku nikiwa sipati pumzi. Hatimaye nikawa nazama kwa kasi kuelekea chini kabisa ya bahari. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kusubiri mauti. Nafsi yangu ilikuwa tayari kabisa kufa. Nilibuya vikombe vya maji nikiwa sipati pumzi. Nikaanza kuliona giza la ajabu mbele yangu. Hatimaye sikujua tena kilichoendelea. Na kabla sijajua kilichoendelea, nafsi yangu ilikiri kwamba mimi tayari ni maiti. Jina lako nani? Nani? Wewe hapo. Jina langu? Jina langu? Jina langu? La, nimelisahau. Pole sana binti. Pole ya nini? Umeokolewa na wanajeshi wa majini waliokuwa katika nyambizi wakielekea nchini Syria kulinda amani. Yalikuwa ni mazungumzo ya daktari mmoja akiongea na mimi niliyekuwa kitandani. Kauli ya mwisho ya daktari huyo ndiyo ilifungua milango ya kumbukumbu zangu. Mtiririko wa kumbukumbu zilianza kujaa kwenye kichwa changu misili ya simu iliyokuwa imezimwa data kwa muda mrefu na sasa imefunguliwa. Mungu wangu, nini? Nimekumbuka kila kitu. Kweli? Kabisa. Haya, sema jina lako unaitwa nani? Naitwa Agripina. Kwa nini ulitupwa baharini? Ni story ndefu, ila nataka kujua hapa niko wapi. Upo hospitali ya Ahlal Bayit mjini Muscat. Unataka kuniambia nimerudi nchini Oman? Hujarudi, ila umeletwa na wanajeshi wa kulinda amani nchini Syria, ndio waliokoa maisha yako. Nilishindwa kuelewa kama nilitakiwa kufurahia ama kulia. Nchi ya Oman kwangu ilikuwa sehemu si rafiki.
Sikutamani kabisa kuendelea kuishi juu ya mgongo wa ardhi ya nchi hiyo. Pamoja na kufikiria yote hayo, mwisho wa siku nilimshukuru Mungu kwa kuendelea kuonyesha miujiza ya ajabu kabisa kwenye maisha yangu na kunifanya niendelee kuwa hai. Nililala pale kitandani kwa masaa mengi. Baadaye aliporudi tena yule daktari niliyekuwa nikizungumza naye. Ulisema jina lako unaitwa nani? Agripina, ndiyo, nilijibu, kisha nikamwona akiandika kwenye kitabu chake kidogo na kuondoka. Akaondoka kama dakika 10 akarudi tena akiwa ameongozana na watu wengine wawili, mwanaume na mwanamke. Wakaja na kukizunguka kitanda changu. Agripina, aliniita. Be, unamfahamu huyu dada? Alisema akimsota binti aliyeingia naye mule ndani. Nilipomtizama vizuri yule binti nikamkumbuka. Ni yule mdada aliyenikuta ndani ya chumba nilichokimbia kujificha nikiwa nakimbizwa na wanajeshi. Ndani ya chumba kukiwa na mtu amelala. Muda mfupi mtu yule akaanza kukoroma huku akitokwa na damu mdomoni na puani, kisha akafa. Naendelea na sehemu ya 9 ya simulizi hii. Nishamkumbuka. Basi upo chini ya ulinzi kwa makosa ya mauaji, lakini pia kwa makosa mengine ya kutishia kuua na kufanya zinaa ndani ya nchi hii, alidakiza yule jamaa mwingine aliyeongozana na daktari. Alitoa pingu na kunifunga. Kusema ukweli, safari hii sikuwa na hofu hata kidogo. Matukio na mikasa kwenye maisha yangu nilishaona ni kawaida. Nilichokuwa na ngoja kwa wakati huo ni siku yangu ya kufa. Nafikiri hutakiwi kuendelea kulalia kitanda cha hospitali hii. Utatakiwa kupelekwa selo mahakamani kisha kutumikia adhabu utakayokuwa imetoka juu yako, alisema tena yule askari aliyekuwa amevaa kiraia. Nilichukuliwa na kupelekwa selo. Haikuwa selo ile ambayo niliwahi kupelekwa kipindi cha nyuma. Hii ilikuwa ni tofauti. Hii ilikuwa ni selo ambayo haikuwa na tofauti na selo za nchini kwetu. Nilichokikuta ndani ya selo hizo niliogopa. Kulikuwa na utitiri wa wasichana wa Kitanzania ambao walikuwa ni mahabusu na wafungwa wenye mashtaka mbalimbali. Wengine walishahukumiwa kifo huku wengine wakingoja hukumu. Wengi wao walikuwa ni wasichana waliokwenda kufanya kazi za ndani. Pamoja na hali hiyo ya kuhuzunisha, kwa mara ya kwanza nilijihisi siko peke yangu katika ulimwengu. Kitendo cha kukutana na Watanzania wenzangu ambao wengi wao walikuwa ni wenyeji wa Zanzibar kilinipa matumaini mno. Tulikaa pamoja na kuzungumza mambo mengi ya nyumbani Tanzania. Kila mtu alikuwa na kiu ya kurudi nyumbani, lakini hiyo ilibaki kuwa ndoto kwa watu walio nyuma ya milango ya nondo. Siku chache baadaye nilipelekwa mahakamani. Sikuwa na imani na mahakama za nchi hiyo. Namna kesi zilivyoendeshwa kwa kweli zilimnyima mtuhumiwa haki ya kujitetea kwa kiwango kikubwa. Jambo jingine, ubalozi wa nchi yangu ulitupa kisogo kwa asilimia kubwa. Hatukuthaminiwa kama ambavyo raia wa kigeni wanavyothaminiwa na balozi zao nchini kwetu. Nilihukumiwa kifo kwa kuzingatia kwamba nilishawahi kunyongwa kwa kamba na baadaye kurudiwa na fahamu nikiwa mochwari. Safari hii nilihukumiwa kuchoma sindano ya sumu hadi kufa. Haki niliyopewa ni mwili wangu kusafirishwa nchini kwangu hadi kijijini kwetu kwa ajili ya mazishi. Nilishukuru japo kwa hilo, kwani niliona angalau sasa ndugu zangu watapata fursa ya kuona maiti yangu na kuzikwa kwenye ardhi ya nchi yangu. Nafsi yangu haikuogopa kufa, ila kilichoniumiza ni kufa nikiwa na mtoto tumboni. Hilo liliniliza machozi. Usilie Agripina, ndivyo maisha yalivyo. Hujafa hujaumbika. Mtu mmoja mwenyeji wa Zanzibar alinipa moyo. Silii kwa sababu ya hukumu, namlilia mwanangu aliye tumboni. Una mtoto tumboni? Ndiyo. Nafikiri huwezi kutumikia adhabu ya kifo hadi pale utakapokuwa umejifungua mtoto. Labda, ngoja tusubiri, nilisema kinyonge huku matone ya machozi yakijikusanya kwenye machozi yangu.
Siku na miezi ikayoyoma. Niliendelea kuishi ndani ya gereza kama mfungwa ninayesubiri siku ya kutumikia adhabu yangu ya kifo. Wakati nikingoja siku ya hukumu, pia tumbo langu lilizidi kuwa kubwa. Siku moja nikafuatwa na askari wa magereza, walikuwa kama sita. Mikononi mwao walibeba bunduki. Walinizunguka huku wakionekana kuwa makini na mimi. Mmoja miongoni mwao akanisogelea na kunieleza, ilibakiza wiki moja tu kabla ya kutumikia adhabu ya kifo. Nilihisi mate mepesi yakijaa mdomoni. Pamoja na kwamba nilikuwa sina hofu dhidi ya kifo, lakini kwa mara ya kwanza nikahisi mwili ukinisisimka, hofu ikinisambaa kifuani mwangu. Taswira ya tukio la mtu kunyongwa likajitengeneza kwenye akili yangu. Kwa kweli niliogopa mno. Walipoondoka wale askari, wafungwa wenzangu walinifuata na kuniuliza nilikuwa naambiwa nini. Niliwaeleza yote niliyoambiwa na wale askari wa Kiarabu. Simanzi na hofu ilienea katika nyuso za wafungwa, hasa Watanzania wenzangu ambao pia walihukumiwa kifo. Ndiyo maana umeanza kuwa makini na wewe. Kuanzia leo unaweza usiwe na sisi tena ndani ya selo. Unajua siku za mfungwa kunyonga zikikaribia, huwa anawekwa mbali na watu kwa imani kwamba anaweza kufanya lolote dhidi ya mtu yoyote ili mradi asife peke yake, alisema mfungwa mmoja miongoni mwa waliokuja kunipa pole. Saa 12 jioni nilihojiwa tena na wale askari wenye bunduki kama alivyonieleza yule mfungwa mwenzangu. Nilihamishwa na kupelekwa katika sela ya peke yangu. Niliingizwa kwenye chumba kimoja kizuri ambacho kilikuwa na kila kitu cha thamani. Chumba hiko kilikuwa ndani ya jela hiyo. Sikujua mantiki ya kuingizwa kwenye chumba nadhifu, ingawa wakati mwingine nilihisi hizo ni itifaki za kumkirimu mtu ambaye hukumu yake ya kifo ipo jirani. Hata hivyo, wakati mwingine nilipingana na fikra hizo kwa kuwa mwanzoni nilipohukumiwa kifo sikufanyiwa hisani ya mambo haya. Niliishi ndani ya chumba kile nadhifu, kila siku nikiletewa vyakula vizuri ambavyo nafikiri vingine sijawahi kuvila hadi leo ninaposimulia mkasa huu. Wiki ile moja ilienda haraka haraka, hatimaye siku ya hukumu ikafika. Walikuja askari wenye bunduki na kunitoa nje ya chumba kile. Nilifungwa minyonyoro miguu, mnyororo huo ukaunganishwa na shingo yangu, ukapita hadi mikononi, kisha nikavikwa soksi nyeusi usoni. Nilishikwa bega kwa nguvu na askari mmoja miongoni waliokuwa wamenizunguka, huku mkono mmoja wa askari yule ukiwa umekamata silaha yake vizuri. Akawa ananiongoza na kunipeleka mahali nisikokujua. Mapigo yangu ya moyo yakawa yananidunda du. Nikaanza kutoka jasho mwilini. Hofu ya kifo ikawa kubwa, hatimaye nikaanza kulia, machozi na kamasi vilinitoka ndani ya ile soksi nyeusi. Hata hivyo hakuna aliyejali hilo. Nilifikishwa ndani ya chumba kimoja ambacho kilikuwa na baridi kali, kisha nikaondolewa ile soksi usoni. Nikashangaa nilipojikuta nipo ndani ya mochwari. Moyo wangu ukalipuka paa. Ndugu msomaji, hapa ngoja niseme kitu. Hakuna hukumu mbaya ambayo inavuruga saikolojia ya mtu kama hukumu ya kifo. Kama wadau wa sheria watapata bahati ya kusoma maandishi haya, ni vyema wakafanyia marekebisho sheria hii, kwani sheria hii inamtafuna binadamu kisaikolojia kabla ya kuitumikia. Baadhi ya nchi za Ulaya na Marekani sheria ya hukumu ya kifo haipo, kidogo na baadhi ya nchi za Afrika, lakini kwa bara la Asia bado sheria hii inaendelea kutesa saikolojia ya binadamu kwa kiwango kibaya sana.